Contact us now.
Kwa jina naitwa Ferdinand Nyathi, ni meneja wa bandari ya Mtwara. Kwa niaba ya mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya usimamizi wa bandari Bwana Plasduce Mkeli Mbossa, ninawakaribisha sana kwenye bandari ya Mtwara. Tuko hapa kwenye gati jipya la kuhudumia shehena ya makasha, tukiendelea kushuhudia utekelezaji wa zoezi la usafirishaji wa korosho ghafi kwenda mataifa mbalimbali duniani. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan alitembelea mkoa wa Mtwara mwezi Septemba mwaka 2023, na alipofika alitoa maelekezo mahususi kwa mamlaka ya usimamizi wa bandari kuhakikisha kwamba korosho zote ghafi zinazolimwa mikoa ya kusini zinasafirishwa kupitia bandari ya Mtwara. Tunashukuru baada ya maelekezo hayo mamlaka ya usimamizi wa bandari imeendelea kutekeleza zoezi hili kwa mafanikio makubwa. Toka Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan alipotoa maelekezo ya korosho zote zinazozalishwa kwenye mikoa ya kusini zisafirishwe kupitia bandari ya Mtwara alipotembelea mwezi Septemba mwaka 2023, mamlaka ya usimamizi wa bandari imeendelea kutekeleza maelekezo hayo kwa kishindo na imeendelea kutoa ushirikiano wa 100% na wadau wote wanaohusika kwenye mnyororo wa thamani wa kusafirisha korosho. Hapa sasa hivi tunashuhudia huduma kwa meli kadhaa ambazo zimefika kwenye bandari yetu ya Mtwara. Kwa sasa tunahudumia meli mbili kwenye gati la zamani, lakini pia kwenye hii gati mpya tunahudumia meli kubwa ya makasha. Kwa sasa meli ambazo tunazihudumia kwa wakati huu ni takriban meli tatu ambazo zitaondoka na makasha zaidi ya 2000 yaliyobeba korosho ghafi kwenda mataifa mbalimbali nchini. Toka tumeanza kuhudumia shehena hii ya korosho tarehe 29 Oktoba mwaka 2023, tumeshapokea meli zaidi ya 18 za makasha ambazo zipo 15 zilizobeba makasha yaliyojazwa korosho, lakini pia ziko meli tatu ambazo zilileta makasha matupu kwa ajili ya kubebea korosho. Tarehe 15 Septemba mwaka 2023, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan alifika bandari ya Mtwara alipotembelea mkoa huu wa Mtwara, na mojawapo ya maelekezo mahususi aliyoyatoa kwa mamlaka ya usimamizi wa bandari ni kuhakikisha kwamba tunasimamia kikamilifu zoezi hili la usafirishaji wa korosho ghafi kwenda mataifa mbalimbali. Mojawapo ya mafanikio makubwa ambayo tumeyapata hadi kufikia leo hii ni kwamba tumeshahudumia zaidi ya tani 150,000 toka msimu wa korosho umeanza, lakini pia tunatarajia kufikia mwisho wa mwezi huu Januari tutakuwa tumehudumia zaidi ya tani 200,000 za korosho ghafi kwenda mataifa mbalimbali. Tunapenda sana kuishukuru serikali kwa maono waliokuwa nayo kwenye uwekezaji mkubwa ambao wameufanya kwenye bandari hii ya Mtwara. Serikali iliwekeza zaidi ya bilioni 157 kwenye ujenzi wa gati hili jipya ambayo ilichochea kuongeza uwezo wa bandari hii kuhudumia shehena kutoka tani 400,000 hadi kwenda tani milioni 1 kwa mwaka. Lakini pia haikuishia hapo, ilifanya uwekezaji mkubwa wa mtambo mkubwa sana wa kuhudumia makasha ambao tunauona hapa huko nyuma yetu. Mtambo huu uligharimu takriban bilioni 31 na una uwezo wa kushusha zaidi ya makasha 35 kwa saa moja. Huu ni uwekezaji ambao kimsingi umechochea sana mafanikio ambayo sasa hivi tunayaona kwenye usafirishaji huu wa zao la korosho. Tupende kuwashukuru wadau mbalimbali ambao wameshirikiana na mamlaka ya usimamizi wa bandari kwenye kufanikisha zoezi hili kubwa. Zaidi tuishukuru kampuni ya CMA ambayo ilipata maono ya kuja kuungana na mamlaka ya usimamizi wa bandari kuanza kuhudumia shehena za makasha, ambapo kimsingi wamekuwa chachu kubwa sana ya kuhakikisha kwamba serikali inapata mafanikio makubwa kwenye usafirishaji huu wa zao la korosho. Lakini pia tusisahau wadau mbalimbali, kampuni za meli kama TIL, lakini pia Mediterranean Shipping Company na wadau wengine ambao wamekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba wanasapoti jitihada za serikali kwenye kuhakikisha kwamba tunapata mafanikio makubwa kwenye kuhudumia shehena hii ya korosho. Tumekuwa tukifanya vikao mbalimbali na wadau wetu, wamekuwa wakitushauri Mambo mengi mbalimbali ya kuhakikisha kwamba tunaboresha ufanisi, na serikali imeshaanza kuyafanyia kazi mambo mengi ambayo tumekuwa tukishauriana na wenzetu na wadau mbalimbali, na mojawapo ya mafanikio makubwa ambayo tunayatarajia hivi karibuni ni kuongezeka kwa vifaa vya upakiaji shehena, lakini pia vifaa vya kuhudumia makasha kwenye bandari hii. Tupende sana kushukuru serikali kwa jitihada kubwa ambazo imekuwa ikizifanya kutoa maelekezo kwetu watendaji ambao tumekuwa tuko mstari wa mbele kuhakikisha kwamba tunatekeleza kwa vitendo. Bandari ya Mtwara inafanya kazi masaa 24 siku 7. Tuendelea sana kusisitiza ushirikiano na wadau wetu, lakini pia kuwashukuru zaidi kwa sababu bila wao tusingefikia kwenye haya mafanikio ambayo tunayaona sasa hivi. Nipende kushukuru wanahabari na wote ambao mmefika eneo hili kwa ajili ya kushuhudia mafanikio haya ambayo serikali imeyapata. Karibu.
Unlock the door to Japanese automotive excellence with Autocom. Unbeatable prices, top-notch quality awaits you. Your dream ride is just a message away. Contact us now.